Ripoti wanakwenda mpaka shehia. Sasa unapata nafasi pana ya kuona kama shehia yako inakwendaje. Unaweza kulinganisha kama watu wameongezeka katika shehia, wamepungua. Lakini hii kidogo inatupa mtihani kidogo. Kwa hiyo naomba sana kwa heshima sana mwenyekiti uelekeze secretariat tu turudishe huko. Eneo la pili ambalo na katika hili hili sasa umeweka utaratibu wa uandikishaji katika siku tatu tatu. Sasa mimi katika hili ningewashauri mjiridhishe. Na kwa sababu hiyo hamkunyambua mpaka shehia. Kuna mfano wilaya ya Kusini Unguja mliokadiria 4,000 mmeweka siku tatu. Magharibi mna watu 31,000 mnaweka siku tatu. Sasa hofu yangu ni kwamba kulingana na hali halisi yenu watu 4,000 wanaweza kumaliza pengine, sababu skuli za wilaya kusini ni nyingi, lakini naangalia watu 31 katika eneo hilo dogo la wilaya magharibi. Sasa hapa kidogo panahitaji mazingatio kidogo. Mngefanyaje kuhakikisha kwamba watu 31,000 wamemaliza? Vinginevyo mtaweka siku tatu, vituo kidogo katika eneo. Sasa watu wanaenda wanarudi, siku tatu zinamaliza na kwa mtihani kidogo. Sasa wakati mwingine tunailaumu tume, lakini pengine katika hali hii tena lawama tume hawa bwana wana matatizo kwa kweli hapo. Sasa ni kwa sababu hamkuweka vitu mambo ambayo yangeweza kuwasaidia wananchi wetu wakaweza kumaliza hizo siku tatu. Hofu yangu ni hiyo tu kwamba siku tatu tutamaliza na muda haujatosha hata kulingalia hali ya takwimu ambayo mmetupa. Lakini pengine kama mmeangalia mambo mengine basi mtatuambia. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, niliwahi kusoma ripoti ya tume ya uchaguzi uliopita, nikakuta takwimu kwamba kuna ina ninayohusisha na ukurasa wa 4 uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, si kuwasilisha na kuwafuta wapiga kura waliopoteza sifa. Katika uchaguzi uliopita, ripoti inaonyesha tume wananchi 82,263 walifutwa katika daftari. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamishna, hii idadi kubwa sana sana kwa kulinganisha na wapiga kura wa Zanzibar. Wapiga kura wa Zanzibar 500,000 na kidoshi. Unapoondoa 82,000 katika daftari, wengi kuna tatizo hapa. Sijui ni elimu ya wapiga kura, sijui sisi tunasema tume si unawajua bwana, wanataka kufuta futa labda jimbo langu la wilaya yangu ya Wete wapunguze wapiga kura. Sasa haya mambo hayaleti picha kwa wafuatiliaji mambo na wananchi. Hao wanaweza kuondoa watu 82,000 katika daftari katika eneo ambalo nchi ya Zanzibar ambayo politically iko very sensitive. Suala la uchaguzi ndio jambo letu, ndio shughuli yetu. Unapoondoa wengi, sasa nadhani mna kazi kama tume ya kufanya. Imekuwaje hawa 82,000 waondolewe? Sasa tungepata jibu zuri sana ili tukawashauri wapiga kura wa vyama vyetu kwamba kuna kitu ambacho labda ukifanya utaondolewa. Na ndio ile swali pale asema yeye ana kitambulisho anatembea nacho, kishatembea nacho pote, lakini hajaanguki. Sasa kuna matatizo ambayo lazima kama tume yenye wataalamu kama hii na watu wabobezi, hatuwezi tukaacha mambo yakienda hivi hivi. 82,000 pengine mwaka huu itakuja 100,000. Maana hiyo ilikuwa mwaka iliyopita, lakini mwaka huu sasa hivi pengine itaka 100,000 kuisha. Sasa mwenyekiti, tume ambayo inaongozwa na kamishna mwenyekiti George Kazi, tuone mambo yao yanarudia. Mheshimiwa jaji naye hii kidogo itakuwa haileti picha nzuri.
Nikiendelea katika zoezi lenyewe la uandikishaji ambalo mmetuambia tushiriki, sisi vyama vyetu tutawaambia watu wetu washiriki. Kuna tatizo ambalo naomba huwa linajirejea sana. Mtu anaenda na kitambulisho chake anaambiwa hakisomi. Hiyo ni common practice, hilo jambo la kawaida, hakisomi. Ah, jamaa anarudi. Anarudi siku ya pili hakisomi, anarudi siku ya tatu hakisomi, mpaka muda unamaliza ndio hakisomi hicho. Na ndio hao utaona katika daftari baadaye wana hawamo. Sasa hili naomba lifanyiwe kazi vizuri. Sijui ni nyinyi, sijui ni taasisi ya wakala wa vitambulisho, lakini kuna kitu ambacho lazima kama taasisi hizi mbili mfanye muanishe mambo. Haiwezekani hata kidogo mwananchi anashinda siku tatu zote za kuandikishwa, bali anakwenda anaambiwa hakisomi, hakisomi, hakisomi. Sasa hili jambo halipendezi, linavunja moyo, na ndio hofu yangu mie binafsi kwamba hii maybe ndio sababu nyingine ambayo inafanya watu wetu waondolewe katika daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa ukiangalia hii ile takwimu ile niliyotoa 82,000, kuna majimbo yameondolewa watu 3,000, wengine 2,000. Sasa unasema hapa nini hapa? Nilikuwa nazungumza na Kamishna Idrisa, nikamwambia Idrisa, bwana unataka kufanya mambo yako. Yaani unataka kuniondolea watu 2,000 ndani ya jimbo la Gando, alafu wanaishonesha mambo. Sasa is something serious mwenyekiti, ambacho lazima liangalie. Kwa hivyo hili suala la kitambulisho hakisomi ikawa ndio imetoka mtihani kidogo, na nina wasiwasi kama itarudia. Kwa hivyo naomba kama makamishna hili suala mulisimamie sana. La mwisho kwa upande wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hivi sasa kabla kitu kingine kuzungumza, tuangalie ripoti zenu za tume wapiga kura katika majimbo yetu na ripoti ya sensa iliyotoka mwaka huu. Sensa imefanya kazi vizuri, imefanya kampeni kubwa, viongozi wetu hao wa wilaya walishiriki vizuri, tunashukuru, walitusukuma wa mikoa, tukatoa, tukasimamia watu wetu, vyama vyote vikasukuma watu, tumepata ripoti nzuri katika kile kipindi. Sasa utaona katika jimbo ambalo tuseme lina watu 40, tuseme 30,000, ukioanisha na wapiga kura, ripoti ya ZEC sasa, utapata ripoti ya sensa, rudi katika ripoti ya ZEC, haziuani. Demographic data haikubali kwamba demographic data inasema kwamba asilimia 45 90, 45 49 ndio wapiga kura. Sasa utaona jimbo la watu 40,000, ukisema okay 40% tu, 4 times 40 16,000 wapiga kura. Unarudi katika jimbo unapiga kura watu 6,000. Ha, what's going on? Pana game gani hapa? Haiwezekani. Jimbo linapiga kura 40,000 au 30,000, then 40% yake wawe 12,000 wawe wapiga kura. Unarudi tume ya uchaguzi, jimbo hili wapiga kura watu 6,000, 5,000. No, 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 no. There is something tricky ambayo kwa kweli hii lazima tume na wa vyama vya siasa tulifanyie kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.